Mimi sikutegemea yule mzee kama angefikia hatua ile ya kunitongoza mimi. Yaani ananitaka, analazimisha mimi kimapenzi. Mimi nachoka, yaani nakosa hadi uhuru wa kufanya kazi.
Mzee, uende kufanya mambo kama haya?
Haya, babu wa pwani. Sasa basi niichojia kwa sababu nimekiona mwenyewe kwa macho yangu.
Kama mzee anaweza kulipa faini ya milioni 2.
Eh? Toba, milioni 2 tena jamani. Sasa mimi kwa hali yangu milioni 2 jamani naitoa wapi? Basi mimi nashukuru kama yeye mwenyewe amefikia hatua hiyo. Mimi ndugu yangu nikupongeze.
Pole sana kwa changamoto iliyokukuta.
Asante dada. Hivi unaishije na huyo mzee hapa dada?
Yeah? Kuishi na huyu mzee inahitaji moyo na akili. Kama una moyo wa uvumilivu, huwezi kuishi naye kabisa. Hata hivyo, naamini kwa sababu saizi tuko wawili, hatuwezi kumshinda yule mzee.
Sawa. Kwani huyu mzee ni ndugu yako, babu yako au nani yako?
Mzee wangu, ile kazi ambayo amenipa kutafutia binti, nafikiri binti mwenyewe nimeshampata. Ndio huyo hapa unayemwona mbele yako.
Kwa kuwa wewe ni mtu wangu wa karibu sana, isitoshe tumefanya mambo mengi, tumeshirikiana mambo mengi. Kwa hivyo uliona mzee wako namna gani ninavyoteseka. Kwa hivyo mimi niweze kusema nashukuru sana kwa hilo. Na huyu binti amefika.
Sawa mzee wangu. Binti, kwanza sasa hivi wewe unayemwona mbele yako ndio bosi wangu. Na hii sehemu ni sehemu ya amani. Nafikiri na sehemu yenyewe kama unavyoiona ni sehemu tulivu. Nina imani kwamba utafanya kazi kwa uhuru na ninachokuomba tu be free. Sawa eh?
Sawa, asante. Mimi nashukuru sana. Naamini tutashirikiana na mimi nitakuwa mwaminifu kwako. Nitafanya kazi zangu vizuri.
Mzee mwenzangu, naomba nikuache.
Basi nikutakie safari njema.
Haya, mbaki salama.
Sasa binti yangu, najua mambo mengi mmeshazungumza.
Na hivyo ndio nilivyofika hapa.
Pole sana dada. Lakini na mimi niko hapa kwa muda miezi 6 tu. Sawa dada. Ila naamini tutaishi pamoja. Kama vitavyokuwa vyovyote vinavyotokea basi naweza kusaidiana.
Mimi mwenyewe naamini tukiwa wawili kidogo at least matatizo yatapungua. Tunaweza tukakabiliana na huyu mzee.
Pole sana.
Jamani, wewe ni handsome sana. Ni handsome, nakupenda, nakupenda, nakuzimia. Unajua unanichanganya sana kichwa changu. Nachanganyikiwa nikikuona mwenzio. Penda. Nakupenda mwenzio. Nikikuona nachanganyikiwa, akili yangu inavurugikiwa. Oh,
Hadi
Toba. Yaani hiyo la anazungumza la gani jamani? Yaani baada ya kunipa mimi raha, ina maana kumbe kuna watu wengine ndio wanapewa raha. Sasa kama ningejua hayo mapema, basi hizo raha mimi ndo nitakiwa kuwa wa kwanza. Na hapa bila shaka, hapa huyu mtoto jaja kuja, yaani kaja kuleta balaa. Hili sasa ni bomu la nyuklia likija kutulipukia humu ndani. Yaani mimi siwezi kukubali kama Kanjunju nife peke yangu. Bomu litatulipukia wote.
Nakupenda. Weza sana bwana.
Yaani anaongea kabisa kwamba anafurahia. Sasa nachotaka kusema ni jambo moja. Sasa huyu mtoto jaja kumleta kwenye nyumba yangu, yaani nimeleta tatizo. Sasa nitadili naye na nitamfanyia jambo mpaka atashindwa kuelewa lilipoanzia. Yeye si anajifanya kidume wa shoka, mimi ndiyo mzee wa pwani. Nitafanya mambo mpaka yeye mwenyewe atanitafuta.
Mzee mwenzangu, ujio wangu nimekuja hapa hivi, taarifa ninazosikia kwa mtaani na vitu unavyofanya vinaendana, ni kweli au wanakusingizia tu? Sababu huwa sielewi, yani nikipita huko mzee Kanjunju, mzee Kanjunju, mzee Kanjunju, umekuwa nani mzee mwenzangu? Mbona umri wako na vitu unavyofanya vitu viwili tofauti? Una shida gani mzee mwenzangu? Mbona mimi mzee mwenzako natulia, sitaki mambo hayo. Kwa nini? Kwani sipendi? Lakini umri wangu ushakwenda. Una shida gani mzee mwenzangu?
Unajua, labda nikwambie jambo. Unajua siku zote wanasemaga panapo riziki hapakosi fitina, lakini kwenye hilo jambo mbona hakuna ukweli wowote? Yaani mimi nisingekuficha, ila mimi ninachokijua ni kwamba watu tu kutokana na mambo yao wasioyapenda basi wanaamua kunizushia. Lakini mimi ni kuahidi kabisa, yaani hakuna jambo baya ambalo mimi nimelifanya, isipokuwa tu wanaamua kunitengenezea matukio. Ila nikipita unawasikia Kanjunju, Kanjunju. Kwa hiyo mara huku Kanjunju hivi, mara kule Kanjunju hivi, ila kiukweli hakuna ukweli wowote.
Mzee Kanjunju, sitaki uniambie kwamba vitu ulivyoniambia wewe na vya kule wanakusingizia. Kumbuka hapa ni mgeni, mimi ndo mwenyeji wako, nimekupokea hapa. Mbona unataka kufuata viatu vyangu? Basi vaa viatu vyangu, fuata maadili ambayo uliokuta hapa kwenye huu mji. Kwani unatoa mambo ya pwani unaleta huku mkoani? Mzee mwenzangu, sio kama nakusema, hapana, ila naongea ili ujirekebishe. Haya mambo yanayoendelea hapa sio mazuri
Mimi nakuelewa, sio kwamba sikuelewi, ila muda mwingine hao mabinti wenyewe unakuta wanakuja nyumbani, wakiniona hapo wananiambia wewe Kanjunju, kwa sababu wewe mzee wa zamani, wewe hisabati unazijua. Kwa hiyo wao walikuwa wanataka hisabati za kutoa na kujumlisha. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwafundisha hesabu za kutoa na kujumlisha. Yaani natoa na jumlisha, natoa na jumlisha, lakini hakuna jambo baya kabisa.
kiukweli. Kama mimi mzee mwenzako nikipita kwa mtaani kote, mzee Kanjunju, mzee Kanjunju, mzee Kanjunju, umekuwa nani? Hemu acha hayo mambo bwana, hayafai. Wachie watoto huko, watoto wa 2000 huko sasa hivi ndio wachie hayo mambo, sawa? Wewe mshenzi wewe kabisa. Kwa hiyo vitu vyote ninavyosikia mtaani kumbe ni kweli. Haya, unanifanya nini? Unaipapasa papasa mimi mke wako? Kumbe hauna adabu wewe mzee kabisa. Mimi nilisikia tu ila nikasema huyu mzee anamsingizia, ila kwa hiki kilichoendelea hapa Wewe ni kweli wewe mzee ni mshenzi na akili hauna kabisa. Kwa nini ndugu yangu usibadilike?
Mimi nataka nikwambie jambo moja. Kweli wakati mwingine hivi vitu vinatokea, ila tu kwa sababu unajua sisi wazee wa zamani madongo yetu yalikuwa imara. Kwa hiyo mpaka tunaondoka kaburini tunaondoka na utamu wetu. Kwa hiyo wakati mwingine huwaga nafanya, lakini sasa sio kwa ukubwa huo.
We mzee, we mzee wewe, na kabisa wewe. Uko potoka huko. Au uko sawa? Hata kama mzee mwenzako naongea na kusema maneno mazuri, eti unanipapasa. Haya, maana yako nipapasa kitu gani kama sio mshenzi wewe mzee? Ah, sikia. Sitaki nikulaumu. Sawa, kutokana na tabia zako wenyewe ulizozoesha. Sawa. Kwa hiyo naomba zingatia nilichokuambia. Achana na hayo mambo. Hayo mambo achia watoto wa 2000, wewe ushakuwa mtu mzima. Sawa? Una miaka 70, 70, 80 huko sijajua. Lakini achana na mambo. Sawa?
Ila kwa kuwa ndugu yangu umekuja kunisihi, mbona mimi nipo na wewe jamani, nimekuelewa.
Sasa sikia. Mimi sina mambo mengi hapa. Nimekuja kuambia hilo swala. Kwa maisha kufikishia. Mimi anaondoke zangu kwa sababu nakujua mzee. Au mali zake una mambo kibao kichwani. Sawa? Mimi ngoja nikuache niendelee na mambo yangu mengine.
Basi mimi nikushukuru, na tena hapa ni nyumbani, usiache kuja. Wewe hapa hata kama mimi hujanikuta Habiba yupo, unaweza kumwambia bwana, mimi mzee Kamba, rafiki wa Kanjunju, nilikuwa nahitaji maji kwenye friji. Mbona anakupa hana shida binti wa watu. Kwa hivyo mimi nikutakie safari njema, ila sikutoi ndugu yangu. Sawa?
Katoe wazee wenzako huko, wacha pwani mpumbavu wewe. Akili hauna kabisa.
Vinywaji hivi.
Haya, asante.
Jaji yuko wapi?
Jamani, mbona una wasiwasi sana na Jaja? Jaja mbona yupo? Wewe wala usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Alafu kwanza usiondoke. Unajua nikiwa nakunywa kinywaji kama hiki, napenda niwe napiga kasusu huku nikikutazama. Si unajua? Safi sana. Yaani hizi ndio kasusu. Unajua huku bara nashangaa sana. Kasusu ya huku unakuta kasusu inawekwa na sukari. Wakati kule kasusu ili inoge inatakiwa kuwa kavukavu. Mimi ni shukuru tu. Na kuhusu Jaja wala usiwe na wasiwasi. Mbona mshakuwa vijana wangu? Tena nawapenda.
Sawa, mimi niko jikoni.
Basi sawa, ngoja mimi nimwite Jaja ili na sisi tucelebrate pamoja. Habiba, Habiba huyo, Habiba huyo, jamani Habiba huyo, Habiba huyo, Habiba huyo. Yaani ananimaliza. Jaja! We Jaja!
Naam.
Jamani, mbona tena unaniacha peke yangu? Wakati vitu tumeandaliwa kwa ajili yetu. Hebu kaa kwanza hapa tupige stori za kijamaa. Yaani bwana Jaja, wewe sasa hivi ushakuwa kijana wangu. Kwa hiyo wewe yani uwepo wako hapa, mbona mimi nasikia amani jamani. Tena tu mimi labda nikwambie jambo. Yaani sasa hivi najivunia, najua hapa ndani na kidume cha shoka. Hata kama kunatokea ubabaishaji, mbona jambo linakwenda safi. Basi kunywa kinywaji. Chukua kinywaji. Tena hii kasusu kwa wewe ambaye kidogo mwili wako tafu. Yaani ukipiga mafuta yote yanakwenda kukamuliwa. Yaani unabaki umenyooka.
Yaani ukipanda juu ya mnazi, mbona utamani kushuka, unajikuta mwepesi. Yaani piga vitu baba, wala usiwe na wasiwasi. Kunywa.
Vipi mzee? Babu. Vipi? Habiba. Habiba. Habiba.
Nye. Nini kimetokea?
Chelewa mzee. Bado amekufa.
We jaja, mbona mimi sielewi kuna nini hapa? Nini kinaendelea?
Habiba. Dakika chache tu hapa tulikuwa tunakunywa kasusu. Lakini sasa sielewi kilichotokea nini.
Sasa yani kinywaji kimefanyeje? Mbona yupo kwenye hali hii? Sasa yani
Jaja, Habiba, yaani labda niwaambie jambo moja.
Naam.
Unajua kwenye kile kinywaji ambacho ulikuwa unakunywa.
sawa, mimi niko jikoni.
Basi sawa, ngoja mimi nimwite Jaja ili na sisi tu celebrate pamoja. Habiba, Habiba huyo, Habiba huyo, jamani Habiba huyo, Habiba huyo, Habiba huyo. Sasa sijajua kitu gani baadaye kinaendelea hapa. Najikuta yani tayari hali yangu inabadilika.
Babu. Yaani wewe ulitaka kuniua mimi? Wewe kunikukia sumu mule? Habiba. Ili nilijua tu.
Hata kama kunatokea ubabaishaji, mbona jambo linakwenda safi. Basi kunywa kinywaji, chukua kinywaji tena, hii kasusu kwa wewe ambaye kidogo mwili wako safi, yaani ukipiga mafuta yote.
Babu, kwa nini wewe ubadiliki? Yaani kila siku unapenda kuleta matatizo humu ndani. Eh? Unaweka sumu sasa ukimuua mtoto wa watu. Mungu wangu. Sasa jaja tunafanya nini? Tumsaidie tu. Tumsaidie tu. Usiwe na hasira bana. Msaidie asije akafa hapa.
Ah, msaidie.
Jamani nisaidieni, mbona nimeshakoma.